Ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wananchi Yanga, ambao ni mabingwa mara 29 mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi hii siku ya leo wana jambo lao zito kwelikweli kuhusiana na namna ya kusherehekea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukumbuke kwamba siku kadhaa zilizopita wananchi Yanga waliweza kutangaza ya kwamba hii siku ya leo itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wao ambao wameweza kupigania kwa nguvu kwelikweli, pamoja na akili nyingi zimeweza kutumika mpaka kuweza kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Haikuwa safari ndogo, ilikuwa ni safari ndefu kwelikweli mpaka wananchi Yanga wachukue ubingwa wa mara ya pili mfululizo, huku wakiwa nafasi ya kwanza na wekundu wa Msimbazi Simba wakimaliza wakiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hatimaye hii siku ya leo wananchi Yanga wanazunguka mitaa yote jijini Dar es Salaam, huku wakiwa na kombe lao wakiwaonesha mashabiki wao, huku wakiwashukuru kwa sapoti zote ambazo wameweza kuwaonesha kwa siku zote ambazo walikuwepo uwanjani, lakini pia hata nje ya uwanja. Lakini tukumbuke ya kwamba wananchi Yanga msimu huu ilikuwa wana mafanikio makubwa kwelikweli mara baada ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kuweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika haikuwa shughuli ndogo, ilikuwa ni kazi nzito kwelikweli. Wanaume walipambana na hatimaye hii siku ya leo wanaonesha matunda yao ambayo walikuwa wakiyapigania kwa msimu mzima. Hatimaye hii siku ya leo wananchi Yanga wameweza kuanza kutangaza kombe lao ambalo wameweza kulibeba pale jijini Mbeya hapo siku ya jana, ambapo rasmi kabisa waliweza kukabidhiwa kombe lao siku ya jana kwenye mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons, huku wananchi Yanga wakiweza kupata ushindi mzito, ushindi mnono wa goli 2-0. Lakini hii siku ya leo Yanga wanaendelea na shughuli yao ya kuonesha ubingwa huku wakiwa na basi zito, basi lenye uwazi mkubwa likiwa linaonesha vyema kabisa kombe lao la Ligi Kuu Tanzania Bara. Bana, kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanasomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani.